Zaidi ya saa 24 baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa na mbivu na mbichi kuanza kubainika, tume ya uchaguzi nchini IEBC imeingia awamu ya maamuzi kuhusu mchuano wa Ikulu. Makamishna wameanza kuzipiga darubini fomu zote zilizowasilishwa na wasimamizi wa uchaguzi katika vituo vya kupigia kura ili kubaini iwapo kuna mgombeaji yoyote aliyeafiki matakwa ya katiba ili atangazwe mshindi rasmi. Kufikia sasa, Rais Uhuru Kenyatta yuko kifua mbele akiwa amezoa zaidi ya kura milioni 7.9 dhidi ya kura milioni 6.5 za nahodha wa kikosi cha NASA Raila Odinga. Hata hivyo, Odinga amekaidi kusalimu amri na kudai kuchezewa shere. Zaidi ya vituo 39,350 vya kupigia kura vimewasilisha matokeo yake kati ya vituo 40,883. Matokeo kutoka vituo 1553 yakisubiriwa. Na kulingana na taratibu za IEBC, kila kituo cha kupigia kura lazima kiwe na chini ya wapiga kura 700. Hii inamaanisha hata Odinga akijizolea kura zote zilizosalia hawezi kumfikia Rais Uhuru Kenyatta kwenye mchuano huo wa Ikulu.
We have been assured by our technical staff that the display will now be updated regularly. We are receiving results from the polling stations on a steady basis without any issues, and the presiding officers are facing minimum network issues. We wish to assure all Kenyans the integrity of the results as announced at the polling stations, and the presiding officers are currently transmitting the scanned results from Form 34A from polling stations, which will in turn be projected onto the public results portal.
Kipengee 138 sehemu ya 4 cha katiba kimebaini matakwa ya kuchaguliwa kama rais ambayo sharti yaafikiwa na mgombea yeyote anayetangazwa mshindi kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu. Hii ni pamoja na kujizolea angalau nusu ya kura zote zitakazopigwa na asilimia 25 katika kaunti 24. Hii inamaanisha kulingana na takwimu za sasa, kauli mbiu ya Jubilee ya Uhuru Ruto tano tena imegonga ndipo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.